Nazungumza pia kama katibu wa wabunge wenzangu wa mkoa wa Njombe. Wabunge wako wote wanafahamu leo uko hapa na walifurahi kuwa na wewe. Lakini mimi kwa niaba yao wamesema pamoja na kazi ambazo wamebanwa nazo kwa siku ya leo, lakini katika jambo hili la leo wameshiriki na sisi katika maandalizi ya jambo hili. Lakini la pili, wamesema nitoe salamu kwamba wanamshukuru Mheshimiwa Rais, na leo hii baadhi yao wamepangiwa majukumu mengi ya kamati kwa ajili ya bunge ambalo linaendelea pale Dodoma. Lakini la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, kwa sababu leo ni siku maalum ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Nafahamu wanawake wote mnajua kwamba rais wetu amefanya mambo mengi, lakini mimi niongee matatu tu ya kitaifa. Jambo la kwanza, ndugu wanawake, mama zangu, dada zangu, shangazi zangu, Mheshimiwa Rais tunayempongeza leo amekuwa kiongozi wa kwanza barani Afrika kupewa tuzo maalum ya kupunguza. Naomba mnisikilize vizuri wanawake mlioko hapa. Rais tunayempongeza leo amekuwa mwanamke wa kwanza Afrika kupewa tuzo ya kiongozi bora aliyepunguza vifo vya kina mama kwa 80%. Mpigieni makofi. Haijawahi kutolewa tuzo kama hiyo. Mama Samia kawaheshimisha wanawake, makofi mengi sana kwa mheshimiwa. Jambo la pili la kitaifa, wanawake mlioko hapa mnakumbuka kuna kipindi fulani hapa kulikuwa na jambo kubwa la Mheshimiwa Rais na sisi kama serikali kutanua uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Hivi tunavyozungumza pale Dar es Salaam, serikali ya Mama Samia imepunguza muda wa makontena kukaa bandarini kutoka siku 46 mpaka siku 7. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa. Kwa hiyo kodi ya serikali imeanza kuongezeka. Ndio maana mmesikia juzi kule nyuma mapato ya TRA kwa mwezi ilikuwa bilioni 2, bilioni 3, lakini juzi serikali kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa dunia serikali imekusanya trilioni 7. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie wanawake wa Njombe, uamuzi wa leo kukutana hapa, na nimpongeze sana mwenyekiti wa wanawake wa Njombe yangu Beatrice Malekela. Umemtendea haki Mheshimiwa Rais kukusanya wanawake wenzako ili kumpongeza mama kwa kazi nzuri anayoifanyia Tanzania. Na mimi kama mbunge ninayewakilisha kule bungeni, ninayejua mipango ya serikali na bajeti za serikali, nataka niwaambieni wanawake, miaka 5 ijayo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Tanzania inakwenda kuwa kama Ulaya. Na mlezi mimi sitanii, wabunge wenzangu wanajua na viongozi wa chama wanajua, hata kule Lupembe yako maeneo tangu iumbwe dunia hii hawajawahi kuona umeme, hawajawahi kuona shule, hawajawahi kuona barabara. Mama Samia peke yake kapeleka huduma hizo maeneo hayo. Lakini lingine la kimataifa, wanawake mlioko hapa pia mjue, katika historia